Amen.
Kwa sababu hii neno ni la kweli na God is alive.
Amen.
He's real.
Amen.
Unaweza fikiri ako mbali but he's there.
Amen.
And mimi amenishika mkono.
Amen.
Nimemuona, nikisema sijamuona unless nadanganya, na siwezi danganya. Wakati before, mnakumbuka wakati nilikuja hapa na nikaomba chance niweze kutafuta uso wa Mungu. I remember wakati nilienda hivi, brother Jikona nilikuwa nakumbusha, aliniambia go and sin no more.
Amen.
Na hiyo maneno nilishika, sikuwa naelewa vizuri juu sikunywi pombe, sikuwa naenda kunywa pombe ama nini, but ni unbelief. Nikitoka hapa niende nikaamini. So before nataka kurudi nyuma kidogo, ndio niweka foundation kidogo tu venye sasa nilikuja nikaokoka nikajazwa. Wakati brother Karanja alikuwa mgonjwa, hiyo wakati ndio Mungu alikuwa ananinenea. Nilikuwa naenda kwake kwa nyumba kumtibu na nikasikia mambo mengi inatoka, mambo mengi yenye nilikuwa nimeshikilia inatoka tu. Nakumbuka hata nilikuwa na Cutex kwa miguu. That time nilikuwa nafunza hapa university. Na nilikuwa nataka kwa nyumba ya mtoto wa Mungu nikiwa na Cutex. So hizo zote nikazitoa na nikasikia sina deni, sina shida, hata students wakiona sina shida. So wakati huo kuna sauti ilikuwa inaniambia kuja unitafute, kuja utafute uso wangu.
Amen.
But nilikuwa naambia Mungu, mimi siwezi, mimi ni just wacha tu nitaenda. Hata nikienda mashambani sitakuwa peke yangu. Yaani nilikuwa najitoshelesha juu nilikuwa nimejaribu na siwezi. Nilikuwa naona siwezi na siwezi. Lakini nilikuwa naniambia nitakusaidia.
Amen.
Nitakusaidia, wewe kuja tu.
Amen.
So there was a time brother Njuguna, nakumbuka venye hata Sister Karanja venye Mungu alikuwa anafungua njia. Hiyo matibabu ya Brother Karanja, our former deacon, ilikuwa na maajabu. Mungu anafungua njia, tukiomba kitu anafungua. Mpaka nikaona, hey, Mungu uko hai. So one day tulikuwa kwa nyumba nika live stream. Brother Mugo alikuwa na preach juu ya Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. That message ni ilikuwa inaingia kwa moyo. Tulikuwa kwa nyumba. Hata sikuwa nimerudi kanisani that time. Lakini Mungu before nikuje hapa, Mungu alikuwa ameniita na hiyo message. Alikuwa anasema ati Mungu aliangalia kwa hii dunia akaona hakuna mtu anaweza kusave mwingine.
Amen.
Hata bishop, hata pastor, hakuna angeweza, hakuna mzuri hata mmoja. Hata nani. Sasa hata Mungu mwenyewe akashangaa akaona there is nobody who can save man. So he brought his own arm to save mankind.
Amen. Amen. Amen.
After kumsave, his righteousness sustained him. That this righteousness is the baptism of the Holy Ghost.
Amen.
So alafu during that sermon akaleta sasa watu wenye wako kwa Biblia, like huyu mtosha ushuru alikuwa anaitwa Zacchaeus. Zacchaeus, hata watu wenye waliona Mungu anasema, Jesus anasema anaenda kuserve kwa nyumba yake, wakaulizana kwani Jesus hajui huyu mtu venye ni mbaya? Lakini during that sermon Mungu alikuwa anaonyesha venye anakujianga ni hao wabaya.
Amen.
Alafu the Samaritan woman, Mungu alienda, walikuwa the woman before akuje kuchota maji, Jesus was there already waiting for this woman, which means Jesus anataka hao wabaya.
Amen. Amen.
Then kuna huyu mwenye alimuosha na machozi na akampanguza na nywele. That Simon alikuwa ame invite Jesus but hakuwa na haja na Jesus. Naye Jesus akiwa hapo venye Brother Kariuki anatuambianga, Jesus akiwa hapo naye akaita huyu mwanamke.
Amen.
Sasa huyu mwanamke akapata salvation. Sasa mwenye amesamehewa nyingi ndiye anaibaga neema nyingi.
Amen.
Sasa that Brother Mugo nini, Roho Mtakatifu kwa Brother Mugo akanionyesha sasa venye Mungu anasavingi in the whole Bible ni hao wabaya.
Amen.
Hakuna mtakatifu hata mmoja, wote ni wao wabaya.
Amen. Amen.
So nikaona, oh, so hata mimi ni kama hawa, so hata mimi I have hope.
That is true.
Haya, alafu sasa
Amen.
Nilirudi church hapa kwa Brother Mugo sasa ana preach side hii kuna uso. Ukiangalia hiyo message, there is a face there. So alikuwa anasema he bore our sins. Ni kama anapatia hii dhambi kwa huyu uso iko hapo. Hata ukifungua hiyo message, hiyo uso iko. The face, the cheeks, everything. So one day nilikuwa nataka nauliza Mungu, Mungu, nataka kujua kama umepokea shukrani zangu venye umenifanyia mambo mengi. Sasa that's when alinifungua macho nikaona hiyo uso. Although mimi venye niliona nilitoroka tu. So after that message, after brother, wakati huyo wa brother Karanja, nilikuwa nimeomba Mungu usikawahi kubali kuchukua brother Karanja kama hii family iko peke yao. Wacha kukuwe na mtu mwingine anaweza washughulikia. So that alipass on a Sunday. So that day Sister Wagitahi, Sister Wamaitha akanipigia simu na mimi nikaenda. Venye nilipata brother wako, hata it was by God's grace tulifika mpaka Thika. Tukaenda hapa Vineyard na venye tu tulikuwa tunamwekelea kwa kitanda hapo sasa ndio. I'm sorry to repeat those sad memories, family of Brother Karanja, but ni a foundation. So that time wakati tu tulimwekelea hivi kwa kitanda, that's when sasa alipass. Sasa in my mind, in my heart, hata sikuwa nimerudi that time, nikaambia Mungu, hey, yani brother saa hii ana walk through that path with the golden palms on either side. Ako in glory, the angels of God wamemchukua, saa hii they are walking to glory. Nikaambia brother Karanja, I've never told Sister Karanja that. Nikaambia brother, I'll be there. Hata sikuwa nimerudi church. That Sunday sasa wakati kulikuwa na hiyo mahubiri kule kwa during the burial, Pastor Mugo ndiye alikuwa anahubiri. Na akasema, Mungu akasema, akatalk about Jonah. Akasema Jonah haijalishi alikuwa anatoroka anaenda wapi, hangeweza kujificha Mungu.
Amen.
Mungu kama amesema ataenda kupreach huko Nineveh, he has to go. Hata akienda wapi atamuendea. So mimi nilikuwa nasikia ni mimi anaambia. Roho wa Mungu ni mimi alikuwa na address. And that time nilikuwa nishasikia hiyo message ya Jesus Christ, the son of Abraham, the son of David, but sikuwa nimerudi church. So ndio alikuja brother Mugo turned to where tulikuwa, akauliza na Kikuyu, thĩinĩ wa ngoro yaku hena handũ ha Mwathani, he handũ Mwathani angĩhurũka? Mi I remember niliinua mikono nikasema kunayo, kuna mahali unaweza kuja.
Amen.
So that Sunday, that's when sasa nilirudi. Na nilikuwa nimeambia Mungu, nikirudi hapa niulizwe swali moja, nitajua hujaniita. Na sitakuja. Hakuna mtu aliniuliza swali. Hiyo sasa venye nilitoka hapa ndio brother aliniambia go and see normal.
Amen.
Na nikasema sasa hiyo step ya kwanza imeisha, the second step sasa ni baptism of the Holy Ghost.
Amen.
Na nakumbuka hata even the night before nikuje, Shetani alikuwa hapo kuniambia hutaweza, hutaweza, utafukuzwa tena tu. Na mimi nilikuwa nasikia sauti ingine inaniambia nitakusaidia, I will help you, nitakusaidia.
Amen.
So mimi nikaamua na nikaanza kutafuta sasa uso wa Mungu. The following day hata nilikuja pale kwa sababu that evening wakati sasa mlinikubalia nikuje kwa ushirika, mimi niliimba. Nilikuwa nimekaa kwa kiti tu nimefunga macho, but I sang, I sang, I sang. Nilikuwa tu nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipea hiyo nafasi ya kutafuta uso wake. So following day nikakuja nikashukuru Mungu, hata sikuenda kazi. Nikasema siwezi enda kazi kama Mungu amenikubalia nikuje. Na sasa I have a naweza omba na asikie. Nikakuja nikamshukuru. So nikaanza safari, that was sasa nilirudi November Change came from inside. Sasa nilikuwa nasomea Mungu, namuonyesha, namwambia nataka kuwa hivi. Niwache kushinda nikikasirika na kujilipishia. Sababu naye shetani anakuonyeshanga Mungu hakujali, so ni wewe ujisort. Sasa wakati sasa it was around 7:30. I was in my bedroom nimekalia kiti. Nikaa nimekaa hivyo. Mungu alishuka
Amen.
moto moto kila mahali.
Amen.
Mimi na mimi nikainuliwa juu.
Amen.
Nikaingia kwa hiyo glory. Sasa hata sioni sasa nyumba. Na huko kuna holiness.
Amen.
Na nilikuwa naona the glory of God. It was everywhere. Na nikiwa huko alinijaza.
Amen.
Alinijaza nikijua hata nilikuwa namshukuru, namwambia Mungu umekuja, asante sana.
Amen.
Alafu nikasema nitaambia huyo dada mwenye sikuwa najua that time, nitaambia huyo sister Mungu alikuja. After that then hiyo kitu ikaisha. Ikaisha na mikono hivi. Kumbe ilikuwa vision kwa sababu sikuwa nimelala, nilikuwa awake. Na penye nilijirudia sikuwa nimejazwa, nikasikia mimi ni yule yule. Sijabadilika. So nilikuwa napiga magoti nauliza Mungu umenipea alafu ukanirudia. Yaani nilikuwa na shida sana. Sasa after that, yani kuna mambo yenye amenifanyia akanifanyia mengi. Mengi hata siwezi pata time ya kuyasema. So about March last year 2022, there were meetings in Palisa again. Me, I love those meetings and I will always go. So nikaenda huko.
Amen.
Wakati tulienda tulikuwa huko, nikiwa on the way, kwa sababu nilikuwa nauliza Mungu, sasa nimetubu mambo, sijui ni nini imekuzuia kukuja. Na sikuwa na expect hata nikuje hapa nikae. Nilikuwa nafikiri maybe the first one week, Sister Waiganjo kuna siku aliniambia usikuje kukaa hapa. Yaani usikuje tu, kuja umeingia. Na nikamwambia amen. Alafu sasa nakumbuka nilikuwa nauliza Mungu kuna kitu unafanyianga hawa wadada na wadugu. Juu kama Sister Waiganjo the day alijazwa Roho Mtakatifu mimi nilikuwa. Although I was a small girl. Na one day analia, one minute analia, the next ni kushukuru. Wakati Sister Njuguna yule wa Nakuru na yeye alijazwa, one day analia machozi, the next anashukuru. So nilikuwa naambia Mungu there is something unawapeanga. Hata Brother Gary wakati tulikuwa mikutano pia na yeye. Sasa nilikuwa naambia Mungu hata mimi, si hata mimi niko kwa hii way na ulinionyesha unaitanga watu wabaya kama mimi. Hata mimi nifanyie hivyo venye unawafanyianga. There is something unawafanyianga. Sasa last year after that March, that's when sasa Mungu alinionyesha the last handle yenye alikuwa anataka nivuke. Na akaniambia from this day these enemies you see, you shall never see them again.
Amen.
Na nilikuwa na vita sana that time. Wakati Mungu aliniita, shetani, hey, Mungu amekuwa akinionyesha ati wakati Israelites walitoka, naye Pharaoh hakuwa anaamini wameenda. So lazima angeenda after them. The same way alikuwa anakuja kwangu. Nilikuwa napata attacks from, yani mpaka tulikuwa tunakaa sometimes na bwanangu tunaulizana nini inaendelea. Things are just haywire. Hey, kulikuwa kubaya. So during that time, some of them understand what I'm saying. During that time, I had a dream. That dream, kuna mtu alikuwa ameshika, kuna two dogs zilikuwa zimeshikwa, hizi mbwa baya ziko na meno yake, akikuangalia inataka tu kukukula. So huyo mtu alikuwa ameshika nyororo, amefunga hizo mbwa, zilikuwa mbwa wawili. Sasa mimi nami nilikuwa supposed kupita kwa hiyo njia yenye alikuwa na hakukuwa na njia ingine. Nikamwambia nataka kupita niende hiyo side ingine. Hakuniongelesha, akawachilia hizo mbwa. Sasa mbwa zikanikimbiza na mimi nikaingia kwa shamba ingine ilikuwa karibu side hii kulikuwa na hill huku ingine. Sasa the only place ningetorokea ni on my right. Sasa alafu zikakuja sasa mbele yangu zilikuwa zinani attack from the front. Kitambo zinifikie tu na mimi najaribu kuchukua mchanga nizirushie. Nikaona zimeweza kurudi nyuma hivi zikitoa kasauti ka uoga. Zikiangalia hii side. So in that dream, it was a dream, si vision. In that dream nikaangalia nini hii hawa mbwa wameona wakaacha kuniattack. Nikaona pillar of fire hapa, pillar of fire. Na side hii moja kulikuwa na a piece of clothing pure white.
Amen.
Sasa in that, kwa sababu nilianza kurukaruka in that dream, thank you Jesus, thank you Jesus. Nikaelewa in my heart that my battles ni yeye ana fight.
Amen.
Sasa nikakuwa na furaha ati I don't have to fight. Hata nikikuwa attacked I don't have to fight. He will fight for me. Ni mambo mengi sana amenifanyia. So December last year, I was to go for an operation. It was a major procedure. But there were meetings and I didn't want to miss those meetings. So nikaambia Mungu, me meetings I have to go. I was not even sure whether insurance ita renew in January, but I didn't mind. God, after all, is my healer and he's a great physician. So when I went to those meetings, I then said, I was telling the Lord that this is the last meetings that I'm going, because I go to meetings, I try my best, but haukuji, sijazwi. Na nikasikia mimi sitaki kuenda mikutano ingine. Juu anasema lazima uzaliwe, ufanye hivi, batizwa, fanya tu, nimejaribu omba, fast, fanya all those things. Na mimi in the scriptures it says that there is nothing that you can do. Any man can do nothing without me. It's only me who can help you.
Amen.
Hata faith, hata kusikia, nisikie ni wewe unaniita, ni wewe. So those meetings, nilikuwa nimealikwa, I was very sad. There were some sisters who were telling me I looked miserable. Kwa sababu nilikuwa naambia Mungu, I can't be coming here. Na narudi hivyo. My husband amenipatia ruhusa la kuenda, but nakuja bila Roho Mtakatifu. And he knows nimeendea Roho Mtakatifu. My children ndio wanaona mama yao wako sad every time. So that time ndio the last we had meetings also on Monday. So Mungu akasema, if unaona hii so we are taking your burdens to the Lord and leave them there. Alikuwa anasema tunaletanga mizigo kwa Mungu, alafu tena tunazichukua. Sasa Mungu anaangalia naona, hey, unaweza. Sasa tutakushughulikia, nataka ulete. Haijalishi ni mzigo wa type gani, na iweke hapo. So nilikuwa naambia Mungu, mimi yangu ni ya Roho Mtakatifu. Na hata sitaki kitu kingine unifanyie, hata sitaki kitu kingine, ni Roho Mtakatifu tu. So those who are in those meetings, you remember that Monday, people just started coming to the front there, kneeling down. Haya, sasa there's a sister who is called Mary Josefa from Uganda, akaniambia niende, but mimi hata nilikuwa nalia, sikuwa najua watu wanaenda. So I went there. I was in such sorrow na sadness. My mouth was, haikuwa inatoka maneno, but my heart, it was crying. Alafu machozi nyingi, makamasi. So that time, so nilikuwa na expect Mungu, kwa sababu this is Monday and we are traveling back on Monday, Mungu lazima akuje. So nilikuwa nafikiri sasa I'm waiting for that minute yenye Mungu ataingia. Sasa tukaombewa, I remember it was Brother Sichi mwenye aliniombea, akaomba, Mungu, hakuna kitu unatakia huyu dada, yote ulilipia Calvary. There's nothing you are requiring of her, yote umelipia. Just help her na umpatie imani. So that time wakati nilirudi kwa kiti, because nilikuwa haya, wacha nirudi hapa penye nilikuwa kwa sasa ni moyo inaomba but hakuna words inatoka kwa mdomo. Nikakumbuka Anna from the Bible, Hannah. Nikakumbuka Hannah venye alienda huko kwa temple, ako na kilio na uchungu, lakini analia na hakuna maneno ilitoka kwa mdomo. Sasa nikaambia Mungu, mimi ni Hannah na niko kwa madhabahu yako sasa. Just have mercy on me. Alafu nilikuwa naona niko na pia familia yangu, nilikuwa naona watoto wako hapo na nikaambia Mungu tumekuja. Yaani niko nao hapa, hata mzigo yao pia niko nayo, lakini ile ya number one ni unijaze mimi. So tukarudi sasa, wakati the preaching that was there, Mungu alisema ati Eli aliambia Hannah, "Hannah, may the God of Israel, the Lord God of Israel grant you your request." And Hannah was not sad anymore. Na the next time alirudi Shilo, alikuwa na Samuel. Amen. Sasa so nikashika hiyo, nikaambia Mungu, umesikia venye umesema? Mungu umesikia. Wakati nitakuja hapa juu, mimi mwenyewe najua sitarudi huku kama hujanijaza. So wakati nitarudi, umesema nitakuwa na wewe. Hata nangoja hiyo mikutano, niende Shilo, niambie Mungu asante. Venye tuliahidiana that day. So kuna hii message, kuna wakati our pastor Brother Mungu alituambia tusome Blasphemous Names na Audible. Na anasemanga, Mungu anasemanga hizi messages ni love letters to us from God. Yaani ametuandikia love letter. So mimi nachukua hii nikisoma message hii ni love letter amenitumia. So whatever is inside there ni yangu. Mungu anatuambianga ni kama venye I remember I did not make to go to meetings. Siku manage. So nilikuwa nimesema nita live stream. Then kwa sababu tulikuwa tumetravel somewhere with the family, network ikakataa. So I'm here na nangoja nisikie na sikuweza kusikiza. So nilikuwa nasoma that Audible and the blasphemous names. So in that message ya Audible, kuna sister alikuwa ako nervous, ako na shida nyingi sana. Na alikuwa ame lose the joy of her salvation. Akaenda kwa Brother Branham, iko in that message, akamwambia, Brother Branham akamwambia within 18 months to 2 years Mungu atakurestore, atakurestore.
Amen. Amen.
Huyu hey, hiyo ni love letter. Sasa nikamwambia Mungu, this is love letter to me. This it was written here for me.
Amen.
Kama hakuna mtu ashai claim hii, me I claim it. Ni yangu. Kwa anything yenye iko hapa ni hata a dot, everything. Hakuna kitu imeandikwa ati hivyo tu mchezo, it is mine.
Amen.
So mi nilienda nikamark kwa calendar 25th. Sasa one year 18 months zilikuwa zinaisha June 25th. Hii June last month 25th. Sasa huyo sister alisema ati alimark to the date. Sasa that date Brother Branham alipata amefurahi, amerukaruka, bubbling with joy na shida zote zimeisha.
Amen.
Sasa all along, unaona sasa hii ni 1.5 years. Sasa mimi nilikuwa nakumbusha Mungu, kumbuke. Okay, nilikuwa nataka akuje before. But nilikuwa najua this scripture. Hii si message in the Bible imeelezewa.
Amen.
This is mine. So hii message na maandiko haina difference na it was not written there for anybody else. Venye hata leo ndio pastor ametuambia iliandikwa juu yangu.
Amen.
So hata sikuambia mtu hiyo. Sasa nikamark kwa calendar. Alafu sasa hata wakati naenda these meetings za last December kama hana nilikuwa nakumbuka ile kwa hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Hey. So ikafika somewhere hata nikasahau hiyo date kwa sababu it was a long time, it was 1 year and 8, 8 and 6 months. So wakati sasa last meetings tukaenda hii ya hii December, alafu sasa tunakuja tunasikiza, tunakumbuka venye Mungu anaongeanga hapa. Sasa nilikuwa na Mungu ananipea nguvu, wakati mwingine ananibomoa naisha. Sasa hiyo maisha ya kuishi juu chini, sasa nilikuwa nachoka, nilikuwa naambia Mungu mimi sitaki hivi. Niko outer court, huku kuna naendaga na weather, leo kuna jua, kuna nyesha. Nataka uniweke huko kwa Shekinah glory kwenye sasa naishi in your presence. Kwenye sasa the weather does not determine how I will be. Sasa in March, now that's when I went for the surgery. It was a major surgery, but nilikuwa nikae like 3 days in the hospital alafu nitoke. Kumbe na yeye shetani, Mungu anasemanga anajuanga. Alikuwa huko, so anajuanga plan ya Mungu. I think venye mimi nilisikia alijua there is something ahead. Kwa sababu he wanted to kill me. Wakati nilitoka theater, na before niingie theater, there's this scripture in Hebrews 11. Nasemanga by faith Abraham, by faith Enoch, by faith they all died in faith, but they did not even get the promise. Lakini later on Mungu alikuja akawatimizia. So nilikuwa nasikia hata nikiingia theater na nikufe, mimi naamini Mungu.
Amen.
Yaani nilikuwa nafikiri nasikia unajua Roho Mtakatifu yuko hapa, nichukue nijipe.
Ah.
Na Mungu anasema uamini ni wako, mimi Mungu I believe.
Yeah. Amen.
Na kwa sababu siwezi jifanyia anything, hata kusikia siwezi sikia, mimi najipeana kwake.
Yeah. Amen.
Na I'm not, that time hata alinionyesha the other side. Nikiwa hospitali when I was now nilikuwa mbaya, niliona the other side, lakini sikukubaliwa kucross. Ni kuna mambo mengi sana. Alafu that time nipeane tu experience kingine nilikuwa nako nikiwa sasa kwa hiyo, kwa sababu my heart failed, my lungs zikafail, damu imeisha, sija oxygen, najaribu kufikiria what went on. Na I was not that sick, nikienda hata nilifanya the day before nilikuwa hata kazini, but shetani alikuwa anataka kuniua. Lakini God is great.
Amen.
So during that time wakati sasa nilikuwa there were meetings na mimi nilikuwa na live stream kwa kitanda, on the bed ya hospitali. Nakumbuka there is song that I love inaitwa Jesus Breaks All the Fetters. Kwa sababu wakati ali break those fetters nikiwa huko that March last year, the first song yenye tulising that time ni Jesus Breaks All the Fetters. But that's when the last fetter yenye ilikuwa inanishika, that was broken that time.
Amen.
So this time Brother Sichi from Nairobi ndiye alisong Been healed. Although I had to go through the operation, mi nimepona.
Amen.
Na sure enough mi Mungu alinitoa na ndio niko hapa.
Amen.
Sasa after that ndio sasa nikaskip church, sikukuja March, April, May, kwa sababu sasa sikuwa nimepona. Sasa ndio June, around June hivyo. Sasa that time ndio nikaanza kukumbuka ile calendar. Nikaambia Mungu, hey, we are on the home stretch now. We are on the home stretch. This is the final lap. Sasa alafu nikaandika hapo kwa hiyo calendar, is there anything too hard for the Lord? Nikaandika no. This one was written for me. So it must be quickened.
Amen.
Quicken this testimony of this sister in my life. So that around 19, around I think 19, the week before 25th. So that 25th fell on a Sunday. The week before that, that's when I came here. The first time sasa nilikuja church na nikasing hiyo song ya ndikihota gugucokeria ngatho, yaani siwezi kushukuru kutosha kwa sababu ya yale umenifanyia. Sasa nilikuwa namshukuru pia kwa kunipeleka through that process na nikamaliza, na pia kunilinda. Hata chakula yenye nakula ni yeye ananipea, nguo ni yeye ananipea. Mimi namwambianga asante Mungu. So the following Sunday now, wakati nilikaa chini pale, I was waiting that day. Nilikuwa naambia Mungu siku imefika, nao kuja. Nikamgoja, nikamgoja, nikimuomba, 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 hakukuja. Hakukuja. I remember that day, kwa Sister Waiganjo ndio walinipeleka home kwa sababu sikuwa na gari that time. So nikamwambia sasa that fair now the devil came. Akaniambia sasa hata hakuna haja ya kusoma messages kwa sababu hujui ni gani yako na ni gani yenye si yako. Hata ukisoma unasoma ya nini? Yaani shetani was there, alini discourage kabisa. Sasa nikamwambia Mungu, sasa what should I have confidence in? Kwa sababu anything that imeandikwa kwa message, hata kama ni word gani, it is mine. Sasa after that was 25th, and we were to have meetings around hii meetings zenye zilikuwa. So in between that time nilikuwa down kabisa na nilikuwa na shida shida kabisa, lakini there was that something ilikuwa inaniambia my word is true.
Amen.
My word is true.
Amen.
Na mimi sidanganyi, there is no lie. Venye alikuwa anasema leo, there is no lie in me.
Amen.
Alafu nikaona alikuwa anasema 18 months to 2 years. So kwa nini unatupa hii part ingine? Sasa from that time yenye nilikuwa hapo, kukakuja sasa hizi mikutano zilikuwa za Brother Kariuki Nairobi. Mimi wakati nilienda huko nilikuwa naambia Mungu, just have your own way. Mimi sijui what to do. I don't know what to do. Hata sina imani, sina anything, mimi nimekuja tupu. Nakumbuka the first song tuliimba was I must tell Jesus of all my trouble. So me I was saying, I'm telling you Jesus that I cannot bear these burdens alone. Na nilikuwa nasikia nimechoka. Nilikuwa nasikia nimechoka. Nimechoka kabisa. Alafu naambia Mungu sasa kwa kurudi dunia hakuna juu. Mimi huko nilikuwa na siwezi rudi. Sasa ni wewe ujue what you do with me. Haya, that's when sasa Mungu akaanza kuniongelesha. Akaniambia that body niliumba na nikaacha ka place in that heart where me I will come and stay.
Amen.
Na akanipoint pia akasema let your hearts not be troubled.
Amen.
You believe in me. Kama haiko hiyo makao haiko ningewaambia.
Amen.
Lakini iko. So akaniongelesha na akaniambia the devil attacks the word. My weapon is the word of God. This is the word of God. That is my weapon. Shetani akikuja, this is the only way, the only thing I can depend on. Na shetani ata attack the word ndio aniwache mimi exposed. Na sasa ukiwa exposed sasa hakuna kitu hawezi kufanyia. So that day nakumbuka nilienda home nikiongelesha shetani, nikamwambia nimekujua na nimejua venye unakujanga na mimi hutaniona tena. Nilikuwa namuongelesha na sauti, yani sikuwa namuongelesha na moyo, na sauti. Namwambia shetani, nimekujua, hutanipata tena.
Amen.
Alafu sasa nilikuwa nasikia hii word yenye ameninenea, I'm your shield, I'm your everlasting portion, I'm everything. Nini, kwa sababu alikuwa pia ameniambia if your sins are as red as scarlet, hiyo scripture, kuja, come, I will make them as white as snow.
Amen.
So nilikuwa naona hata hiyo maandiko iko.
Amen.
So hawezi kuja kuniambia, nikamwambia shetani hutaniona tena. Na there was a great change. Those meetings, mimi that's when nilipata change. Nikasikia sasa nimeride over doubts, sina doubts. Doubts zimeanza kuisha. I remember calling Brother Kariuki, nikamwambia Brother Kariuki, mimi nasikia sasa Mungu ananipea imani. Nilisikia nimegrow kwa imani.
Haman chini ya miguu yao, chini ya viatu. Then wangerukaruka warukaruke. By the time wamalize kurukaruka, jina hata ya Haman haiko yenye walikuwa wameandika, imeisha.
Amen.
So niambia Mungu nimeandika unbelief.
Amen.
Unbelief uko chini ya miguu. Na nakumbuka nikikanyanga nikawaambia literally, nikawaambia hii unbelief sasa mimi hatuko na yeye, hatuko na unbelief tena.
Amen.
Alafu sasa na nikasikia yani Mungu ako na nilisikia nimechange, nimebadilika sasa. Yani kuna kitu sijajazwa but amenibadilisha. Alafu sasa nilikuwa bado nasoma messages. Ni kuna moja nilisoma in between sasa these 2 weeks ndio tukuja hii mikutano yenye ilikuja mwisho. Haya, Brother Branham was saying, the Holy Spirit in Brother Branham was saying that ukipewa dawa si kazi yako kujua hii ni chemical gani ilikombainiwa na gani ingine. Wewe meza.
Amen.
Ukimeza iko na nguvu, ita fight whatever, it will achieve what is meant for. Akasema ukiingia kwa ndege, huyo si wewe kazi yako kujua engine hii imeconnectiwa aje, iko na mafuta ya kutosha na hii power itailift, si kazi yako. Wewe ingia, tulia, the pilot atajua venye utafika. So nilikuwa nasema amen, nilikuwa tu nasema amen. Mungu, neno lako hivi Mungu alinisaidia. Na ni grace, grace, grace.
Amen. Amen. Amen.
Nilikuwa nashika tu naambia Mungu, hii neno yako nimeiweka mbele hivi. Mimi niko nyuma juu mimi sina nguvu, nimeweka mbele hivyo. Na mimi naifuata na I know it has power. Tuliambiwa hivyo. It has power behind it.
Amen.
There is, ukiamini any word, there is power behind it. Na God will make it to come to pass.
Amen.
So mimi nilikuwa nasikia faith ina grow, faith ina grow. Then Brother Kasachi alikuwa ameniambia, kwa sababu anajua alikuwa anajua natafuta Roho Mtakatifu. Alikuwa ameniambia wakati unasikia furaha chukua kitabu ya Psalms soma. Wakati uko sad, book of Psalms. So nikaanza, I wanted to obey anything, amen, anything, amen. So nikakuja in book of Psalms ndio inasema ati the poor will not, the expectation of the poor will not always be forgotten. Nikajua, oh, Mungu so utanikumbuka. I'm poor in spirit.
Amen.
Then akaniambia, same Brother Kasachi akaniambia in Malachi 3 verse, I think verse 16 inasema, and those that loved the Lord, they often spoke one to another, and the Lord hearkened, and a book of remembrance was written before him. I shall save them as a father saves his beloved son.
Indeed.
So kuna mambo alikuwa ananiongelesha, lakini still nilikuwa namwambia ukumbuke mimi nangoja confirmation, kwa sababu sasa ni saa hii tu nimeshikilia, nitakaa kidogo tena niwachilie. Sometimes sasa nimekuwa life ya kuachilia, kushika, kuachilia. I was feeling I'm tired. So the meetings zenye zilikuwa sasa Brother Alfred last time, I was really waiting for them. Nilikuwa na great expectation. Nilikuwa nauliza Mungu kama umeniongelesha hivi wakati huu na hii mikutano ingine, juu sasa hii fire umeiweka sasa hii nasikia vizuri.
Amen. Mm.
Na hii na ukikuja hii mikutano ingine itakuwa aje?
Amen. Amen.
So I remember the day before that the meeting that was that Saturday. Mi I sang that night. Nilising. Nilising. Sasa hii hata ile ya 25th imesahaulika kwa sababu 2 years haijaisha. So I knew still I was still within. Nikaimba, there is this song, Only Believe. He enters all rooms, the doors being closed.
Amen.
So nilikuwa naambia Mungu, ukiangalia kwa heart yangu uone kuna some closet penye unasema zimefungwa sijafungua, wewe ndio ulimake hizo doors.
Yeah.
After all, you don't need to enter through a door. Wewe kuja tu zote ingia.
Amen.
Mimi nimekufungulia roho, wewe ndio umebakisha kukuja.
Amen.
Na ukiona kwenye sijafungua, wewe kuja, ni wewe uliumba hiyo milango.
Amen.
So nilikuwa nasikia ako na mimi. Na hiyo furaha alinipea furaha ingine yenye mimi sikuwa nime expect na nikasikia alafu kuna message nyingine nilikuwa bado nasoma sana hizi messages. Mungu anasema in that message, your faith, what you are saying has to agree with your subconscious. I think niko hata, I don't know. But na nikasikia, unaona, yani you can say Lord I believe, but inside there unasema na kweli Mungu ananisikia. Sasa hiyo ni unbelief. So nilifika sana nikasikia hiyo subconscious na what I'm saying imerhyme. Hata kuna wakati niliona hiyo heart yangu sasa iko plain, yani there is nothing hindering.
Amen.
About 3 days out to those meetings. So sasa tukaenda meetings. In the meetings, me I was so happy. Nilikuwa so very happy. Lakini wakati meetings zilianza, Mungu akaanza kuongea. Have you marked the place? Have you, alikuwa anaongea juu ya the book of Luke. Na this message yenye tulipreachiwa the last sermon, it was the same message that called me about Was saying if hata holy hands, kuinua mikono, Mungu anataka holy hands.
Mm.
Kama ni kusing, unatuimbia, yani what are you singing?
Mm.
Mungu ndiye ako supposed, that roho ndiye ako supposed kuimba.
Mm.
Haya, sasa after that sasa ni machozi, machozi, machozi haiishi na kilio kingi. Nilikuwa nasikia nilikuwa nimesema mimi sitakula na sitakunywa, wacha nikufe. Hiyo Saturday hata Sunday hata maji sikukunywa. Hata Sunday nilienda bila viatu kabisa. Nilienda na slippers. Mi I forgot viatu. Na nilikuwa nimesema sitakunywa na sitakula. Wacha kama nikukufa wacha nikufe. But sitaishi kama sina Roho Mtakatifu. Juu naona sasa hiyo wiki 2 Mungu amenisaidia, niko na furaha, niko na imani. Then akipreach tu nimeisha. Sasa hiyo ni maisha ya namna gani?
Amen.
So that day nilimlilia, nikamlilia, nikamlilia, nikamlilia. Hakukuja. Sasa lakini alikuwa anasema uko hapa everybody venye unaona sasa venye Mungu aliniita akanionyesha venye anaitanga wabaya. Sasa that day alikuwa ananionyesha venye anawafanyianga. Walikuja lakini anawafanyia nini?
Mm.
Sasa akasema like Bartimaeus amesimama ako hapo, lakini alikuwa kwa njia yenye Mungu anapita. Sasa Mungu alikuwa anauliza leo Mungu anapita wapi?
Amen. Amen.
Uko hapo, uko hapo ndiye akipita akupate hapo.
Amen. Amen.
Nikaambia Mungu mimi nimekuja na niko hapa.
Amen.
Ukipita usinipite.
Amen.
Haya, sasa akasema, I remember Brother Alfred was really demonstrating. Kama ni Mary Magdalene, kama yule mwenye alikuwa na pepo nyingi na huyu mtosha ushuru.
Yeah.
Although sasa alikuwa na demonstrate. Hao wote walikuwa walimpata kwa hiyo Jericho Wall.
Amen.
Jericho way, the way to Jericho.
Amen.
Sasa alikuwa anatuambia hii mawe yenye Mungu alibomoa ya Jericho, kalia moja.
Amen.
Mwambie Mungu niko hapa na sitatoka hapa.
Amen.
Venye Ruth aliambiwa na Naomi, mark that place and lie there. Na usitoke hapo kama hajakuja.
Mm.
Lakini ati anybody kuna venye alikuwa anasema hakuna mtu alikuwa on this way mwenye alikuwa disappointed. In the whole Bible hakuna hata moja.
Amen. Amen.
So faith yangu tena ikaanza kurudi. Mungu kweli kama hakuna hao wote uliwasikia, hata mimi utanisikia.
Mm. Amen.
Na niko hapa na mimi nimefanya what I know best.
Mm.
Na kama kuna kitu utaona anything mbaya, wewe niondolee tu.
Amen.
Kama kuna kitu hata utaona nionyeshe, nitaitengeneza. Haijalishi ni nini, hata kama ni kuuawa haina shida.
Mm.
So that time sasa ndio sasa nikangoja nikamwambia Mungu niko hapa. Maneno ilikuwa kali, yani tulikuwa Mungu anaongea anakurusha nje, yani unasikia umeisha. Umeisha hauko. So that evening kuna some brethren from Uganda, Sister Mary, Sister Mary and Sister Rhoda. Sister Mary alijazwa Roho Mtakatifu, hata Sister Rhoda amejazwa. So tukaenda nao home. I remember tulikuwa pia na Sister Kariuki na Sister Esther Itotia kwa gari. Na brother Sichi, they wanted kama kuna space niwabebe, kuna hotel walikuwa wanaenda. Sasa nilikuwa najiuliza ama ni release our brethren wa Thika, nichukue hao wenye ni wa mbali. At least wa Thika wanaweza jishughulikia kwa sababu sisi tuko hapa. Na tushughulikie wageni kwanza. Brother Jose, I remember aliniambia, we take care shetani asiingie akupake lawama ukose kujazwa Roho Mtakatifu. Hii nikasurrender. Yaani anything yenye Mungu alikuwa anataka mimi nitafanya. So sasa mimi sikuambia hata nini. Alafu nilikuwa nasikia condemnation. Sasa nimeambia Sister Asiti gari imejaa. Everything I was doing was bad. Nilikuwa naona kila kitu ni mbaya. Inafika unaona hata alafu nilikuwa nasikia kichwa yangu kama inapotea. So that day tukaenda jioni. Mimi sijakunywa maji hata chakula yenye niliwapikia sikutest hata chumvi. Niambia sister mwingine sikia kama hiyo chumvi ni mzuri na nyinyi. So that evening sasa nikawaambia watu testify wenye walijaza Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa nataka pia bwanangu asikie. Wakatestify. So huyu Sister Rhoda akasema yeye kwa sababu she's a nurse, ati aliendea Mungu na maneno ati Mungu nini, patient akikuja na kidonda si kazi ya patient ajue venye daktari atafanya na yeye, daktari ndiye atajua.
Amen.
Nikasikia hiyo imenitia bidii, nikasema, nikaambia Mungu ni ukweli. Mimi patient akikuja na vidonda, si mimi hata sitorokangi, hata kama inanuka hata ikaa iko na hizo wadudu. Hakuna kutoroka, ni mimi nitajua venye hiyo vidudu zitatoka na venye hiyo kidonda itapona. So hata mimi nimekuja kwako, mimi sijui venye utafanya, wewe jua venye utafanya na mimi. Sasa Sister Mary naye akasema kuna those testimonies, they really help you.
Mm.
Akaniambia wakati alijazwa Roho Mtakatifu, before ajazwe kuna sister alikuwa amekuja hapo mbele akaimba hii song ya The Messenger That Came, William Branham.
Mm.
Na Ananiambia mambo yenye inanitia moyo sana. So following day bado tukaenda church, lakini that morning mimi saa 10 nilala kitu saa 6, saa 10 nilikuwa chini. Sina usingizi, sina amani, sina nini. Sasa nikawa prepare breakfast, nikawaita around 6. Venye tulianza kushare, hata tulichelewa, tulitoka around saa 2. Tukifika town na tumechelewa, ndio naona niko na slippers. Sasa nikashinda sasa nitafanya nini? Na Sister Mary naye kuna song hii ya Jesus Breaks All the Fetters. I wanted to sing that day. Haya, na nikaandika kanoti. So tulikuwa tulising na Sister Mary na Sister Rhoda. So wakati juu watu walikuwa wengi wenye walitaka kuimba, zikakatwa sasa, kuna zenye za afternoon, zingine za morning. Sasa preaching sasa ikakuja kama sisi hatujafikiwa, so tulikuwa to sing in the afternoon. Na alafu it was a bit embarrassing kwa sababu nilikuwa nimeandika Sister Ng'ang'a. Sasa brother mrefu akauliza, "Sister Ng'ang'a ni mgani?" Sasa akasema, "Oh, ni Karo." Sasa kila mtu akajua niko nataka kuimba. Nataka mshike hiyo sasa. Preaching ilikuja ikasema hata hupaswi sasa hii ya preaching ya ati hupaswi hata kuimba kama hujajazwa, lakini yeye hasemi usiimbe na usiinue mikono. So mimi mwenyewe nikasikia condemnation, nikasema hata sita sing. So nikatype brother mrefu lunch time, nikamwambia mimi cancel hiyo paper, mimi sitaimba. Sitaimba. Yaani nilikuwa venye Mungu anataka tu, kama hataki niimbe sitaimba. Lakini hata nilikuwa na machozi nyingi, tulikuwa tumekaa na Sister Esther Itotia. Sasa wakati in the morning, sasa wakati niliandika hiyo note, nikamwambia juu nilikuwa na machozi nyingi sana, nikamwambia sister, mimi nikiitwa wewe uende uimbe juu mimi nitaenda kulilia pale. Sitaweza kuimba. Nikamwambia uite Sister Mary muimbe na yeye. Haya. Na sasa nikamwonyesha wimbo yenye nilikuwa nataka kuimba. So mimi nikarudi kwa maombi. Na machozi nilikuwa naambia Mungu, mimi uliniahidi, neno yako ni kweli, haudanganyi. Kwa nini hukuji? Kwa nini hukuji? Mbona nimekaa hivi na wengine unawafanyia kitu, kuna kitu unawafanyianga. Sasa nilikuwa naambia uliniambia nikuje na mayoke. Yako ni light, yako ni heavy, yako ni light. Mimi nataka unipe yako. Mimi sijakataa kukuja. Alafu alikuwa amesema ndani ya huyo kuna space, kuna mahali. So nilikuwa namwambia kuja, ukikuja urest hapa, hata mimi nitapumzika. So that's when sasa nikaambia brother mrefu sasa akacancel hiyo karatasi na akasema ni sawa. So that lunch time mimi nililia Mungu, nikalilia Mungu, nikalilia Mungu, hata maji sikuwa nataka. Alafu sasa nikaenda washroom. So on the way tukapatana na brother mwingine anaitwa Brother Nicholas. Alikuwa amesema testimony yake when he was sick. Na that testimony ilisaidia sana wakati mimi nilikuwa mgonjwa. So alafu nikamwambia mimi brother, mimi nasikia nimefika mwisho. Akaniambia, sister, wakati utajazwa utaona tu kama yani hata hutaamini. Hiyo mlima unaona kubwa, utaona tu ilikuwa yani iko simple hivyo. Na aliniambia later ati alienda na mzigo kubwa sana. Akaambia Mungu, huyo sister mkumbuke. Haya, sasa venye tulirudi kuna hiyo song Brother John aliimba akiwa na Brother Kariuki. Brother Kariuki yule mdogo. Hii ya Nĩngũmbũka, I will fly away. So wakati walifika, najua sasa mimi nilikuwa na ile sadness nyingi. I was feeling desperate. So wakati walifika ati no ihinda inini mũno na ndĩna thĩna.
Amen.
Mimi nilisikia nimechukuliwa.
Amen.
Mimi nilirukaruka, nikarukaruka, hata sikuwa na yani nilikuwa ndani ya something yenye sielewi. So sister mwingine alikuwa ananiambia, nilikuwa nasema niguo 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 niguo. Hapo nikastaga, nikastaga, nikashikilia viti. Sasa nikastabilize. Lakini hiyo song ilikuwa ina sing. No, it is only this short time yenye nasumbuka hapa. Lakini nitapata mabawa hiyo Roho Mtakatifu na nipite nifike kwenye Mungu anakaa.
Amen.
So that evening sasa ikafika tukatoka. Venye tulitoka tulipatana na Sister Asichi na Sister Kwama. Hao ndio sasa tukiongea kidogo kushare hapo. Sasa nasikia bado niko na shida, niko na shida kubwa. Tukishare hapo sasa ndio waliniambia, unaona ile venye unaomba hapa usi stop, uendelee hivyo. Nikajua oh, mimi kwa sababu nilikuwa nasikia sasa nianza kuwa thirsty, nikasema nitakunywa maji kidogo, lakini nitaendelea kufast. Kama ni kukufa wacha nikufe. Na I was ready to die. Nikaambia Mungu hapana, sitaishi hivi. So wakaniambia, so alafu kumbe na yeye waliwachwa na mzigo. Juu hata later on wananiambia aliacha na mzigo, ni kuomba tu sisi Mungu kumbuka huyo sister. Sasa sisi tukaenda kwa nyumbani.
Tulienda na Sister Mary kwa sababu meetings zilikuwa zimechelewa, hawangeweza kutravel. So we went home. That night tulikuwa all exhausted, so in the morning ndio tulianza sasa kushare tena. Na that time bado naambia Mungu, just remember me. You remembered Bartimaeus, you remembered that woman at the well. Remember me too.
Amen.
So we started sharing. Kushare tu hivyo, yani Mungu alikuja. Mpaka saa tuliona sister alikuwa amegojewa town around 2. Tuliongea tukishare tu mpaka some 25 minutes to 2. Sijapigia hata sister na anachukuliwa ndio na travel. So hata kupika tunapika karibu ziungue na yeye sister anashindwa kukula. Brother Jose na yeye anaitana ndio sasa wajoin na the other brethren warudi ibada. So wakati tulimaliza, kwa sababu sister aliniambia there was something ilikuwa na question mark. Kuna wakati I was sick, there is somebody hawa watu wa boda. Kuna mwenye anatumanga sometimes vitu. So akaniuliza, "Hey Mama Ndegi, tumekaa bila kukuona." Nikamwambia ni mahoma tu. Ni mahoma tu. Juu sasa huwezi mwambia. So nikasema ni mahoma tu. Alienda nikaacha na condemnation. Ni mahoma tu. Ni mahoma ulikuwa nayo. Nikamwambia Mungu, forgive me kwa sababu mimi am full of faults. Nitaishi kutubu mpaka wakati utarudi. Sasa siwezi ishi maisha ingine kama hujakuja. So that time nilimtubia Mungu, lakini nilikuwa nimesema tukipatana na huyo mtu wa boda, ni mtu mlevi. Nikamwambia haikuwa mahoma. Juu surely si mahoma, nilikuwa nimetoka surgery. So nilimdanganya. Haya, so sister nikamwambia mimi kuna swali niko nayo, although nimetubia Mungu na tujapatana na huyu mtu, niko na swali, nikamuelezea. Akaniambia in the scripture it says confess your faults one to another that you may be healed. Akaniambia you don't have to go to the devil to repent. Venye umeniconfessia sasa you are free. Next time mtapatana na yeye utamuelezea.
Amen.
But for now you are free. Nikasikia nimefunguliwa.
Amen.
Haya, sasa wakati sister sasa alikuwa anaenda, tulisimama kwa sababu tulikuwa tumechelewa, we stood pale nje ya mlango ya kwa nyumba. So tukashikana mikono tukaomba. Alafu sister akaniambia I'll be waiting for a call. Nikamwambia I will call you. Nilikuwa nasikia nitajazwa, nitajazwa kama si leo. Yaani it has to be now, now. Na that day na in the kwa nini kwa mikutano in Exodus Mungu alikuwa amesema ati this day shall be the beginning of the month.
Amen. Amen.
Yani this day it shall be the ati huko kwenye hujajazwa Roho Mtakatifu hauishi kwa Mungu hata umekufa. Lakini wakati sasa this day shall be the beginning of the month. Na that day ndio walichukua Passover waka cross over.
Amen.
So wakati tunaimba "When I See the Blood", sasa ile yenye alituambia tu inaingia kwa moyo.
Amen. Amen.
So wakati sasa sister akaenda na nikamwambia I'll call you. Nikampeleka town, sasa mimi nikarudi. That time I was feeling nikasikia I would want to see Sarah, my daughter, shule kako boarding. So I went to see her. Na nakumbuka nikashika mkono tukapita kwa miti huko shule, nikamwambia unajua Mungu anafanya mambo mengi na unaomba? Eh, naomba. Unasoma Bible? Nasoma Bible. So tukakaa mahali nikamwonyesha mti iko hapo. Kuna mti ilikuwa karibu na penye tulikaa. Nikamwambia unaona hii mti? Hii ni word of God. Hii mti haiwezi change kuwa mahogany. It will always remain hii kwa sababu ndio Mungu aliiongea. Nikamwambia unaona hii mchanga tumekanyanga. This was the word of God which was spoken from nothing. So ukitaka kuona Mungu unaangalia nature. Yaani nilikuwa nasikia tu, I don't know what was happening. So tukaachana na yeye nikarudi. Sasa that evening sasa ndio nikajaribu kwa sababu sikuwa nimesikiza sasa the two Babylon. I wanted sasa nisikize. Nikasikia hata si concentrate. Pastor anaongea na mimi nimepotea. Hata siwezi kuambia amesema nini. Nikaona badala niweke ina play na sishiki, wacha kwanza niweke chini. So nikarudilia, nikaanza kurudia zile zenye tulikuwa tunasikia na hiyo songs, kwa sababu nilikuwa nasikia niko na shida, niko na shida kubwa sana. So that night nikapiga magoti around, I think ilikuwa around saa 5. Nikaomba, nikabembeleza Mungu, na kuna hizi picha, hii picha na hii. Kuna hizo brother mrefu alinipatia tukiwa Gateway. So nilikuwa naambia Mungu, there's a reason why hizi picha zinahangiwa hapa. Ni za kufanya tukuwe na faith. Ati hata tukiomba you are hearing. In a biography kuna Brother Branham anasema anahangingi ile, alikuwa anahang hiyo kwa prayer room yake. Lakini si ati ni ya nani anataka. So hizo picha niliziweka hapo. Nilikuwa naambia Mungu, me give me faith, help me. And Nikaanza sasa kusikia kuna power iko hapo. There's a lot of power.
Amen.
Hali imebadilika. Na nikaambia, nikaona it is possible to get the Holy Ghost tonight.
Amen. Mm.
Nikaambia Mungu, Mungu nijaze leo. Leo is the day.
Amen.
So nikaendelea kuomba, nikambembeleza. Nikambembeleza, kumbuka Mungu uliniambia nikuje, hata kama dhambi zangu zinakaa aje, zitakuwa white as snow.
Amen.
Nikamkumbusha sasa venye yule brother mwenye alipeana testimony, Brother John, alikuwa anasema alimwendea kwa scriptures.
Mm.
So that kitu ilini strike that time. Oh, so namwendea, si kwenda kulia hii, kulia kulia, enda na scriptures umshike.
Amen.
Hata saa hii ndio tumeanza leo.
Amen. Yeah.
Mpeleke kona, mpeleke shetani kona. Mungu atajibu. So hivyo ndivyo nilifanya.
Hallelujah.
Nikaenda na scriptures.
Amen. Yes.
Mungu huyu.
With the scripture.
Amen.
With the scripture. Glory. With the scripture. Amen.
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 With the scripture.
Amen. Sasa amen.
Hallelujah. Glory. With the scripture.
Amen.
Amen.
Amen. So nilikuwa namwambia, alisema mwenye ako thirsty kuja. Nitakupea maji. Hiyo maji itakuwa ina bubble inside you. Alafu akasema, blessed are they that hunger and thirst for righteousness, they shall be filled.
Amen.
So nilikuwa namwambia Mungu, wewe hauko idle, you are not an idol, you are hearing me.
Amen.
You are here, you said you are here, you hear us. Sasa nilikuwa kuna venye aliniwezesha, ni yeye anawezeshanga mtu, just amazing grace.
Amen.
So nikamuongelesha, nikamuongelesha, sasa nilikuwa nasikia ako hapa. Nikamuomba mpaka around saa 8 za usiku. Sasa nikaanza kusinzia. Nikasema baada ya nisinzie hapo, sijui sasa niko worn out. Baada ya nisinzie kwa miguu, wacha nijiwekelee kidogo. Lakini nashindwa nalala aje na leo this is the day I'm supposed to be born.
Amen.
Leo venye nasikia huku ni kuko tofauti. So ndio nilikumbuka mara moja, nikaangalia date 25th. Na Sister Mary alikuwa ameniambia wakati alikuwa anangojea Roho Mtakatifu on her birthday. Lakini Mungu alikaa one month after. So kitu tu ilinikujia tu, nikaangalia the date, nikaona 25th. 25th ni a month after June. Nikaambia Mungu, this is my birthday. This is my birthday.
Amen.
I'm supposed to be born today.
Mm.
So that was Tuesday last week. Nikambembeleza, nikambembeleza, hakukuja. Sasa machozi. Nikamwambia hata wenye walikuwa Emmaus, wakati walikubembeleza, ulikubali ukaingia, mkakula, hukuenda, ulikubali. Kama kuna kitu naona iko mbaya, niondolee tu.
Amen.
So sasa venye nilisikia sasa nimechoka kabisa, nikasema acha nijiwekelee hata kama ni 1 hour, then niamke, kwa sababu nilikuwa nasikia sasa atmosphere ni tofauti. Hata nikienda kulala nikajiuliza, yaani naenda kulala na Mungu ako hapa. Lakini sasa nikaona badala ya kulala kwa magoti, wacha nijiweke kidogo kidogo tu. Sasa venye nilijiwekelea hivyo kidogo, venye unakuweka, unajua bado naomba, niko kwa maombi. Nisikia kisu imekuja hapa, ikafanya hivi, ikatana chungu mingi sana.
Amen.
Sasa alafu that nguvu ilikuwa hapo nyingi sana. Sasa nikaambia Mungu, Mungu, just come in my heart. Kuja tu kwa moyo wangu.
Amen.
Hakuwa amenijaza.
Amen.
Juu sikuwa nataka kudanganyika. Hakuwa amenijaza that time. So nikakaa tu hivyo. Sasa nikasikia ako hapa. Alafu then nikamuona ako hapa.
Amen.
Alikuwa hapa kwa hii shoulder, ameangalia kwa moyo yangu. Alafu kulikuwa na light imekuja hivi inakaa kama moto. Hiyo orange ya moto na yellow zinakuwa kama mixture. Imeangalia hivi. Sasa ako hapa. Alafu nikasikia in my heart ametag.
Amen.
Ni kama venye unaweza shona uvurutilie uzi. Nikasikia ametag, lakini ni kama si nguo, ni kama gozi.
Amen. Mm.
Ni kama gozi. Akatag. So nikajua, nikamwambia, najua ni wewe.
Amen.
Najua ni wewe.
Amen.
Venye unanikujianga na nakujua.
Amen.
So nikatoka kwa kitanda nikaenda downstairs nikapiga magoti. Sasa nikaanza kuomba, nikambembeleza, nikambembeleza.
Mm.
So ilikuwa around saa 9. Saa 9 za usiku. Kuna hii song inaimbangwa, they were in an upper chamber, they were all in one accord. So nilikuwa nimeweka, nimeidownload kwa simu, so nilikuwa nimeweka ina play softly kwa low volume na mimi naomba.
Mm.
Alafu sasa nikakumbuka during Brother Branham's time wakiimba Only Believe, the angel of the Lord used to come close, anafurahia. So nikajaribu Only Believe. Nikajaribu, yani nikambembeleza, nikambembeleza, na maandiko, nikamlilia.
Amen. Amen.
Nilikuwa nasikia mimi nitakufa, Mungu just come. Hakukuja. Sasa nikashindwa, Mungu, sasa what do I do? Alafu that time nilikuwa nakumbuka sasa, nilikuwa namwambia venye Shield. Sasa kama umetuongelesha, sasa nini imebaki?
Amen.
Alikuwa amesema ati pull your skirt over me for thou art my kinsman, my near kinsman.
Amen. Amen.
Sister Mary hata ndio alikuwa ananiambia, I asked her, Calvary iko wapi? So that time ndio sasa unaona sasa wakati sasa akaniambia wakati Calvary ni penye huko ukikneel hapo, Calvary iko hapo. You just believe Mungu ako hapo na anakusikia.
Amen.
So nilikuwa naambia nikaona yani ni kama miguu ya Jesus iko hapa, nikamwambia, thou art my near kinsman.
Amen.
Just come and put your skirt over me. Yani hiyo the Holy Ghost. So sasa wakati sasa nikambembeleza, nikaomba, nikaomba. I think hata saa 10 ilifika. Sasa nikasikia sasa maombi yangu imeisha. Sasa sina, nimeisha sasa, sina, sijui nifanye nini. Alafu nikakumbuka Jacob. Nilienda tu hiyo scripture ya Jacob. Nikamwambia Mungu, hata Jacob mling'ang'ana na yeye the whole night. Bible inasema alikuweza, lakini serious sio yeye alikuweza, wewe ndio ulipatia nguvu za kutuweza.
Amen.
Nipatie hizo nguvu. Juu nilikuwa naona sasa daybreak inafika na I have to have the Holy Ghost today.
Amen.
Today is the day. Siwezi pitisha leo, lazima Mungu akuje.
Amen.
Sasa hiyo nguvu hata inaweza niangusha iko, lakini hajaingia. Amenyamaza tu hivyo. So wakati niliona sasa hata sijui what to do, nikakaa chini. Sasa nikasema Mungu, sasa what do I do? What do I do? Nikainua mikono. Niliinua mkono, akashuka.
Hallelujah.
Akaenda round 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 kama whirlwind. Akaenda round tena akaingia kwa moyo.
Amen.
Nikasikia moyo inaiba hivi, inarukaruka, inarukaruka.
Amen. Amen.
Hiyo kilio yote ikaisha.
Amen.
Ikaisha. Sasa hiyo nimekaa chini bado hata sikuangushwa mimi.
Amen.
Nimekaa tu chini hivyo. Akarukaruka akarukaruka.
Amen.
Maombi yani ile storm nilikuwa nayo yote ikaisha.
Amen.
Shida zikaisha zote.
Amen. Amen.
So nikamwambia nikiwa hapo nikamwambia Mungu, just come back again, confirm to me.
Ego. Amen.
Kuja kama ni wewe, kuja tena.
Amen.
Tena akakuja.
Amen.
Kasikia sasa hiyo power iko nyingi. Moyo nayo ni kurukaruka, kurukaruka.
Amen.
Nilikuwa nasikia itapasuka.
Amen.
Alafu akaniambia, today I have begotten thee.
Amen. Amen.
Nimekuzaa leo.
Amen.
Sasa akaweka hiyo song ya He abides.
Amen.
I'm rejoicing, He abides in me.
Amen.
Before iishe, born, born, born again.
Amen. Amen. Amen.
Before iishe, love lifted me.
Amen. Amen.
Before iishe, amazing grace.
Amen. Amen.
Sasa nikaimba, nikamwambia Mungu,
Amen.
Karo umejazwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen.
Karo umejazwa. Sasa hiyo nguvu yote bado niko nayo.
Yes.
Karo umejazwa Roho Mtakatifu, nikamwambia Mungu kuja tena. Kuja tena, na sitaki kudanganyika. Tena Roho tena. Na hizo nguvu nyingi.
Amen.
Sasa wakati sasa nilitulia, ndio nilichukua maandiko nikaambia Mungu. Sasa hata wakati namwambia rudi tena, nilikuwa nakumbuka yule Gideon. Gideon, hiyo maandiko yote ilikuwa ina flow tu. Namwambia hiyo kitu ingine, hiyo alitani hiyo side ingine, hiyo siku ingine. Yaani siku hata na maneno ya kusema ati hii match aliweka hivi. Nilikuwa namwambia hiyo kitu ingine alitani hiyo side ingine uli confirm. Sasa hata maneno sikuwa na ya kuongea. Sasa ndio alafu nikamwambia anipe scripture. Sasa after some time nikamwambia, give me a scripture. Give me a scripture, Lord, what you've done for me. So, yani umefanya hivyo. Nimejaza. Yani umekuja tu hivyo simple hivyo. Juu mimi nilikuwa nafikiri nitagongeshwa huko chini na nduru na everything. Hakufanya hivyo. Na atatuambianga ni wewe utoke kwa njia yako uende kwake na usimpangie.
Amen.
So nikachukua maandiko tu nikafungua tu hivyo.
Amen.
Scripture yenye ilikuwa hapo ni vile alikuwa anasema huko ati this day shall not end until I have finished this thing.
Amen. Amen. Amen.
Nikamwambia Mungu nipe ingine bado.
Amen.
Akaniambia urithi wote wa Jacob ni wako.
Amen.
The Lord God, the Lord has spoken it.
Amen.
Yaani mimi sasa nikaanza furaha.
Amen.
Furaha.
Amen.
Sasa nilikuwa natembea hivyo nauliza Mungu, kai nimekungoja hivyo vyote na umekuja. Yaani how true is the word, is your word.
Amen.
Alafu that day it was 25th. So nikajua hii scripture, our brethren, hii maandiko, it is the truth.
Amen.
Ni ukweli, na hakuna hata kitu imeandikwa hapo for nothing.
Amen. That is true.
Claim it, ichukue tu.
Amen.
Na everything ni yake tu.
Amen.
Sasa after that, sasa around 6 hivyo ndio nilipigia Brother Kariuki nikamwambia, my brother, kuna kitu imefanyika. Na akaniambia kama wako na baptism huko Ruiru kama nitaweza kukuja. Although tuliongea sasa tukaweka simu chini alafu nikampigia tena. Sasa wakati nikapigia, the only sister niliweza kupigia was Sister Esther Ethiopia. Nikamwambia sister, Mungu amekuja.
Amen.
Sister naye ni furaha.
Amen.
Nasikia huko wanarukaruka vizuri.
It's real. It's real.
Vizuri sana.
Amen.
So alafu thank you Jesus.
Amen.
So wakati sister alikuja, nakumbuka tulienda sasa kwa Sister Tabi. Sister Tabi alikuwa almost kufika town. Na yeye alikuja ameshikilia mdomo hivi ndio. Sister Esther ndio alikuwa anawaambia, mimi singeweza kuongea. Sasa alikuja ameshikilia mdomo ndio asipige nduru town. Tulikuwa down town kwa petrol station. Sasa tukienda Ruiru, hatuoni kanisa. Tunatafuta kanisa iko supposed kuwa hapa. Hatuoni, tukapita. Tena tunarudi. Yaani nilikuwa nasikia mimi niko hali ingine.
Amen.
Yaani hey, yaani Mungu, heaven is his throne and earth is the footstool.
Amen.
Yet he can fit in my heart.
Amen.
So nilikuwa nafurahi.
Amen.
Nilikuwa nafurahi sana. So Wednesday venye tulikuja hapa. So Ruiru niliweza kushukuru kabisa Mungu. Nilimshukuru sana Ruiru. Then Wednesday tukakuja. Mungu akaanza kuongea venye alinijaza.
Amen. Amen.
Brother, mimi singeweza sikuwa naweza kutulia. Nilikuwa natafuta siwezi. Alikuwa anasema ati Second Peter first verse 19. Ati we were there with him, verse 18, we were there with him and we beheld his majesty. But a more sure word is when this scripture illuminated.
Amen. Yes. Amen.
Ika illuminate my heart. Kwa sababu nilikuwa nakumbuka venye aliangalia, alikuwa ananiangalia akiwa hapo na hiyo miale yake.
Amen. Amen.
It illuminates your heart.
Amen.
Then the darkness goes, the morning breaks, alafu the day star, which is Christ, inaingia ndani.
Amen. Amen.
So mimi Wednesday I was so happy. Sis, niliwapigia makelele lakini singeweza kujizuilia. Then ndio akimalizia akaomba, "Thank you Lord for saving my soul." Me, I saw that song for the first time.
Amen. Amen.
Actually for giving me such salvation so rich and so pure.
Amen.
Alafu akasema, akaombea, brother Mungu sasa akaombesha, then akaongeza some other words after kuombesha. Akasema ati Mungu unafurahi sana tukikurudishia shukrani, unafurahi sana mtoto wako, mtoto akishukuru baba.
Amen.
Sasa hiyo words zilikuwa zinaingia, zilikuwa nasikia, tumefurahi sana.
Amen.
Sana sana sana.
Amen.
Ni nyimbo, nyimbo, hata nikilala nasikia kwa huku akiimba, mpaka nilikuwa nataka kwa kioo naangalia, kai, ni wewe umejazwa.
Amen.
Umejazwa. Umejazwa. So mimi nimeomba 3 years na 9 months. Na the Lord has been, he's always there. Mimi venye alikuja akatag your heart. Yani, he's real. He's real. Ako hai.
Amen.
Ni kama Brother Esichi used to tell me, muongeleshe kama venye unaniongelesha. Anasikia.
Yeah.
Si duru na mambo kama, yani anataka utapiga duru lakini unamwambia, hata brother Mko ndivyo anatuambianga, unamwambia something. So when I was a little girl, niliambia Mungu wakati atanijaza Roho Mtakatifu, kuna wimbo nitamuimbia. Kwa sababu ame keep his promise, I also want to keep my promise.
Amen. Amen. Amen.
Nimefurahi sana.
Amen.
Asante kwa kunikubali kunipea hiyo chance.
Amen.
Na hii song inaimba Ikaragai Mukenete.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Everyone, glory.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Na niliambia Mungu aniweke kama icon. A weary brother, a weary sister. Ukiniangalia uone venye Mungu amenisaidia, unapata nguvu.
Yes. Amen.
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 Amen. Ikarai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, nĩngũmwĩra ũhoro rĩngĩ. Kũkirĩrĩka kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesũ e hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ
Amen. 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 Amen.
Rejoicing I
Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.